Uongozi wa Jumuiya ya Africa Mashariki umepokea msafara wa waendesha baiskeli wanaowakilisha nchi za jumuiya hii wakitokea nchini Kenya, ikiwa ni msimu wa tano wa ziara hiyo yenye lengo la kusambaza ujumbe kwa jamii juu ya mabadiliko ya Tabianchi sambamba na kuendeleza ushirikiano kwa vijana wa nchi wanachama.
Having this
Kuwa na vijana wanaofanya kazi pamoja katika shughuli hizi inawahamasisha zaidi vijana kuwaza juu ya Jumuiya ya Africa Mashariki, lakini pia kuwaza namna ya kuweza kuwa na mchango katika mwingiliano wa kimataifa katika jumuiya hii.
young working together in this kind of activity, it mobilizes also other young people to think about East African Community and also to think what to do so that we can actually be part or contribute to the integration process.
Nadhani ni jambo jema kuwaunga mkono na ningependa kuzialika sekta binafsi kutumia fursa hii ili kujitangaza.
So I think
Basically along the borders as we crossing, there is a lot of bureaucracy.
Kimsingi katika mipaka tunamovuka upo urasimu mwingi. Inatuia ngumu kuvuka kuingia katika nchi nyingine, na hili limekuwa likikatisha tamaa washiriki wa mbio hizi, kwani wao wametarajia hii iwe sehemu ya Jumuiya ya Africa Mashariki na ingekuwa rahisi kwao kuvuka.
It becomes very, very difficult to cross through another country. And that has
Na huwaza kama kwao inakuwa changamoto katika kuvuka, vipi kwa wengine?
discouraged most of the participants.
Lengo kuu ni kulenga kuleta mahusiano bora na amani na upendo. Na pia kiupande mwingine pia linasaidia sana zoezi kama hili, kwa sababu kila tunapoingia katika miji mikuu unaona vijana wadogo wanaona venye tunashirikiana katika uendeshaji wa baiskeli, pia inaleta ile kupenda ni kushiriki katika mashindano kama hayo. Na pia kitu nyingine pia tunaenda kulearn pia jinsi watu wengine wanavyoishi katika sehemu zingine. Kuna sehemu tumezipitia zoko nyuma huko hivyo, tumepitia kuna community ambazo zinaishi tu kwa maziwa tu na nyama. Kitambo tumalize hiyo nini yoyote hii tour yote itakuwa ni maili 6,000 ambayo maana yake hiyo ni 6000 kilometer and plus.
Manufaa tunayotarajia sisi kama vijana ni kuona vijana wa Arusha, Tanzania, Rwanda, Burundi, Kenya na nchi zote za jumuiya hii tunakuwa pamoja katika muunganiko wa majukumu, tukishirikiana kwa kila mmoja kuwa na haja ya kudumisha undugu uliopo kati yetu.
The benefits as we youth we are going to get, it's that youth in Arusha, Tanzania, and the youth in Burundi, Uganda, Rwanda, Kenya, DRC, and South Sudan, they will know that however much they find themselves in one way or the other.
Kutoka jijini Arusha, hii ni Nguruka TV. Tafadhali kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa kusubscribe, kulike na kucomment.